Mimi ni Abdulkarim. Karibu katika darasa letu la leo. Natumia dakika 5 tu, dakika tano, sawa? Tunazungumza kuhusu matumizi ya kila katika Kiswahili. Nitaandika hapa kila. Hujambo Raihana, hali gani? Sawa, kila. I'll pin here. Okay. Kila. Nanzi, uhali gani? Hujambo? Karibu, karibu. Sijambo, sijambo, sijambo. Tutaangalia kuhusu matumizi ya kila. Kila means every, every. Na nitaandika mifano. Unaweza kusema kila mtu, kila mtu, everyone. Kila mtu, sawa? Kila mtu, kila mwalimu, kila mwalimu, kila mtoto, kila mtoto, kila mtoto, kila, everyone, sawa? Kila mtu, everyone. Examples in sentences, we can say kila mtu analala, kila mtu analala. O, kila mtu anakula, kila mtu anakula, kila mtu anaongea, kila mtu anaongea, sawa? Kila mtu anasikiliza muziki, kila mtu anasikiliza muziki, sawa? Kila mtu. Kila mtu anajifunza Kiswahili. You can write here your own examples using the word kila mtu or just kila mtu. Add some words right in the comment section. Let me see your responses. Use the word kila just in your own examples. Kila. The Swahili one. Kila, every. Sawa? Kila mtu, everyone. Kila mtu. Vizuri sana Nancy. Uhali gani? Sawa sawa. Kila, kila. Let me see your examples here. Nataka nione example. Nani anaandika? Andika. Kila mtu. Jesse anasema kila mtu anajifunza Kiswahili. Vizuri sana, vizuri sana. Raihana anasema kila mtu anafanya kazi yake. Vizuri, kila mtu anafanya kazi yake. Sawa sawa, kila mtu anafanya kazi yake. Tunaweza kusema pia kila mtu ni mzuri. Kila mtu ni mzuri. Kila mtu ni sawa. Kila mtu ni sawa. Sawa. Sawa, kila mtu ni sawa. Tutaendelea. Kila kitu, kila kitu, everything. Kodenina, karibu sana. Kila kitu. Sawa? Kila kitu, everything. Nitakula kila kitu. Nitakula kila kitu. Poa sana, poa sana. Nitakula kila siku. Nitafundisha kila mtu. Nitafundisha kila mtu. Sawa? Tunatumia kila. Unaweza kutumia kila kwa kila kitu, yani kila kitu, everything, kila kitu. Sawa? Kodenina, kila kitu kiko sawa. Kodenina, kila kitu kiko sawa? Ndiyo au la? Andika. Kila kitu kiko sawa? Ndiyo. So you just try to write examples using the word kila. Let me see your responses again here in the comment section. You can check the pinned comment there, kuangalia yani ikiwa kila kitu kiko sawa. Asante sana. Sawa. Mimi ninafundisha kila mtu Kiswahili. Ninafundisha kila mtu Kiswahili. Sawa? Mimi ninafundisha kila mtu Kiswahili. Unaweza kusema kila kitu, kila kitabu. Kila kitabu, every book. Kila kalamu. Kalamu, kila kalamu. Sawa? Kila kalamu. Kila Karatasi, karatasi, karatasi. Kila karatasi. Kila karatasi. Sawa? Kila kitu ni tajiri. Vizuri sana. Kila kitu ni tajiri. Vizuri sana. Francis anasema kila wakati Mungu anatuona. Vizuri sana Francis. Kila wakati Mungu anatuona. Vizuri. Rehana anasema kila kitu kiko sawa. Vizuri sana Rehana. Kila kitu kiko sawa. Safi sana. Kila kitu kiko sawa. Karibuni kila mtu. Karibu, karibu, karibu. Sawa sawa. Tunaendelea kila kitu, kila shule, kila nchi, kila rais. Kila rais, sawa. Kila Mkenya ni mzuri, kila Mtanzania ni mzuri, kila mtu ni mzuri, sawa? Kila mtu ni mzuri. Okay? Sawa, kila mtu ni tofauti. Vizuri sana Kodenina, kila mtu ni tofauti. Kila mtu ni tofauti. Sawa sawa. Vizuri sana. Asanteni sana. Basi hizo zilikuwa dakika ngapi? Mirinda karibu sana, karibu sana. Uhali gani? Karibu sana. Tunajifunza matumizi ya kila. Ya, endelea kuandika. Endelea kuandika. Andika kila kitu. Andika kila kitu. Sawa? Kila kitu. Sawa sawa, tutaendelea. Kila mtoto, kila mtoto, kila mtoto anataka elimu. Kila mtoto anataka elimu. Sawa? Kila. Sawa basi, tutaangalia kila kitu. Vizuri, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Basi tutakutana kesho. Tutakutana kesho. Tutakuwa tunafanya live kila siku. Kila siku. Kila siku. Sawa? Kila siku. Every day. Kila siku. Tunajifunza Kiswahili kila siku. Kila siku. Sawa? Basi naona muda wetu umemalizika. Tutakutana siku nyingine. Kwa heri, kuwa na wakati mwema. Kila siku ni siku njema. Vizuri sana, vizuri sana Kodinina. Kwa herini, kwa heri.